Niseme asante kwako wewe na kila mtu ambaye kila mara tunakuwa pamoja hapa Double Updates. Mimi matumaini yangu ni kwamba unaendelea vizuri kabisa. Sasa kinachoendelea ni kwamba State House Snub exposes ODM bosses rift. State House snub exposes ODM bosses rift. Kwenye chama cha ODM uongozi ni kama hawajapata mwelekeo, hawana msimamo na hawajui ni njia gani wanataka kufuata. Hii inaonekana baada ya William Samoei Ruto, rais wa Kenya, kuita mkutano wa wabunge na wabunge wa ODM mwisho siku wakakosa kuhudhuria. Kukosa kwao kuhudhuria tayari imeshatengeneza picha kwamba kuna kitu hapa ambacho kinaendelea, kwa sababu ambaye ni party leader Oburu alihudhuria, lakini sasa wabunge hawakuhudhuria. Hapa unajua kuna kitu ambacho amegain William Ruto, yeye kuwa na Oburu na hakuna wabunge wa ODM, yeye ndo amepoteza. Sasa swali ni je, kwa nini viongozi wa ODM hawakuhudhuria mkutano wa William Samoei Ruto huko Ikulu? Hapa kwenye ulimwengu wa siasa nitakunyoshea maelezo, kwa hiyo nachokuomba ni baki na mimi mwanzo mwisho. Kabla hatujaendelea, like the video, kindly like the video to comment support sana. Lakini kwa wale ambao tunakutana for the first time, subscribe kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Lakini pia hata kabla sijaendelea, nina taarifa hapa kwa team Double Updates na mtu yeyote ambaye anaweza katamani kusafiri na sisi. Kwa hiyo hii video chukua dakika zako chache uione. Kwa wale ambao wameiona you can just skip. Kwa wale ambao hawajaiona kindly itazame, alafu ndo tuendelee. Okay, kwanza kabisa nitakuwa nimefanya makosa kubwa kama sitasema asante kwa team Double Updates na wote tu ambao bado tunaendelea kushirikiana, kushikana mikono, kujinyima, kuchanga kidogo kidogo ili dada Ayuma hapa apate usaidizi. So Ayuma anaomba tumsaidie sisi team Double Updates, na itakuwa vizuri wewe ambaye unapatana na story hii hapa kwa mara ya kwanza au tunapatana kwa mara ya kwanza uelewe story yake, ndo hata wewe mwenyewe ukiamua kusaidia unajua unasaidia nani na ana shida gani na mambo kama hayo. Ayuma anatoka huko Kakamega, so alinitafuta miezi 4 iliyopita na ndo wakati alikuwa anajifungua. So akanielezea kwa ufupi story yake, akaniambia mimi naitwa Ayuma, nina ulemavu hapa, sio mtu ambaye anaweza nikatembea. Kama unavyoona hapa mtazamaji wangu, nilikuwa na mume ambaye ndo baba mtoto wake, waliachana wakati anaenda kujifungua and bado hawakuwa na nyumba, so walienda kupangisha. Ndio walipata nyumba ya 1500, double room ya 1500. So pale ndo analala nyuma, inakuwa mbele inakuwa ni kama kiosk. So kwa wakati huo, kwa sababu yule jamaa wake tayari walikuwa washaachana, ikawa stress ni nyingi, anaenda kujifungua, duka ndo hii hapa, anauza, inabidi atumie kwenye harakati za kwenye kujifungua, unahitaji chakula, mtoto anataka maziwa, mapampas, nguo na vitu hivyo vidogo vidogo. So nikamwambia kwa sasa hivi itakuwa ni vigumu, hiyo miezi 4 iliyopita, kwa sababu tuna bado line up, tunasaidia watoto hapa walemavu na yatima ambao tunawaga tunawasaidia, but nitaangalia story yako December. Amevumilia kiukweli, and hata hiyo kipindi, I mean, kipindi hicho nilimtuma mmoja wetu ambaye anaitwa Mama Magi. So Magi alipoenda, kweli kiukweli tumwambie asante pia Mama Magi kwa sababu amekuwa akisimama naye mpaka dakika hizi hapa, anamnunulia hata mapampas, hizi nguo, anampelekea shopping, amemsitiri naweza nikasema hivyo mpaka sasa hivi, at least amemsaidia saidia. So kwa sasa hivi God is good, alifaulu, alijifungua, and Magi aliporudi juzi akampata akiwa yupo, lakini matatizo ni mengi sana bado, kwa sababu ile nyumba bwana haijalipwa, kioski ilianguka. Tukawa tunajaribu kupiga hesabu sasa, huyu Ayuma tutamsaidiaje? Sio mtu hata unaweza ukamtafutia kazi ukamwambia sasa kuanzia leo nenda ukafanya kazi fulani, hawezi kumove na mtoto mdogo na vitu kama hivyo. So tukafikiria na tukawa tunaongea na Magi, kama tunasema kama tunaweza tukamtafutia stock awe anauza pale kwa duka itakuwa vizuri sana, na tumlipia hata kama ni rent ya kama miezi 12, kwa sababu analipa 1500, inamaanisha miezi 12 tutamlipia 18,000, si ndio? You know, all month yuko vizuri. Then ile stock ya ile duka tukiweka kama ya 20,000 yuko vizuri, na tumuongeze hata na ka shopping 5,000 hivi.
Awe anajishikilia shikilia. Unajua sasa unaweza ukapigia mtu wa boda akakimbia pale center akakuletea hata vitu vya wholesale ukaendelea na biashara yako, itakuwa vizuri, kwa sababu nilifikiria kumjengea and I was like, kujenga sasa na mtu hana namna ya kumlisha mtoto, si tutakuwa tumefanya kazi bure? So hata at least biashara hii tukimfanyia, jamani, hapo sasa anaweza akatafuta, mwisho wa siku akakuta kitu cha kumlisha mtoto na yeye pale nyumbani akakula na maisha ikaendelea. So mimi nawaomba team Double Up, najua sometimes sio rahisi, but nawaomba popote pale mlipo tufanye challenge ya shilingi 20. Umenipata eh? Challenge ya 20, na 20 hii ndo itatusaidia kupata hii rent ya double room for 12 months. Hiyo itakuwa ni 1500 1500 times 12 ambayo itakuja 18,000. Hiyo the whole year tutakuwa tumemlipia rent. Then tutafute stock ya 20,000. Hapo stock atakuwa nayo vizuri sana, si ndo vitu vidogo vidogo, sukari, majani, chumvi, penseli, watoto wanaenda shule, donuts, mandazi, hivyo vitu vidogo vidogo pale center. Then tumpe na shopping hata kama ni ya 10,000. Hiyo tunajua hakuli stock, anajibuild nayo, and I'm very sure hawezi akajilet down kwa sababu at the end of the day yuko peke yake pale. And it's around 50,000 ambayo tunahitaji kwa sababu inakuja 48, then sasa hapa 50 unaweza ukatuma mtu wa pikipiki ameleta na nini na vitu kama hivyo. So tukiwa na 50,000 Ayuma atakuwa yuko pale, there is no need ya kumtoa hapo. Tuweke tu stock, tulipe nyumba, shopping kidogo, tuwe bwana tumemshikilia sehemu ambapo tutaweza enda. Mimi naamini itawezekana. Okay, kama kawaida yangu polepole ndo mwendo, kidogo kidogo yetu tukiweka sehemu moja itamsaidia sana huyu dada and tutafanikiwa, nina uhakika, na ndio maana ya familia. Tukija hivi pamoja, kuna muda pia tunaingia mtaani, at least tunafanya jambo, sio? And mimi naamini kila kitu kitakaa sehemu ambapo inatakikana. Hebu tumalizane na hawa watu wa ODM. Kwa nini wabunge wanakataa kwenda? Imetokea nini? Unajua wamekuwa wakiimba sana hii two term, baadhi yao. Imekuwaje mpaka sasa bado hawajaelewana kitu ambacho wanataka? And ni nini inafanya mpaka Oburu hajaamua mpaka sasa hivi kama wanamsupport Ruto ama hapana? And Ruto pia ni mjanja, anawaita huko State House ndo ionekane wazi kwamba hawa watu bwana, kuanzia leo ndo tuko nao hapa, yani ndo broad base yenyewe na ndo imeiva, tuko pamoja, hakuna mambo mengine. What's happening? What's going on? Anyway, kitu cha kwanza hapa, jua wewe kama mbunge ukiamua kuungana na Ruto, jua unakosea familia ya Raila huko. Na ninapozungumzia familia ya Raila, nazungumzia Ida, nazungumzia Winnie na nazungumzia Raila Junior na akina Ruth. And let me tell you the truth. Unajua Winnie ndo amejitokeza akawaonyesha hapa tukiwa hapa Mombasa juzi kama mnakumbuka. And Winnie akawaambia bwana, mimi indirectly tu kwamba mimi I'm very uncomfortable na Oburu kuwa party leader, so turudi kwa wananchi, wananchi watusaidie. Alisema wazi. And anachokisema Winnie pale, Raila Junior si alisema the same thing pale kwamba 2027 lazima tutakuwa na, kwani mtu wa ODM anapokuambia 2027 lazima tukuwe na candidate tena kutoka ODM, anajaribu kukuonyesha nini? Kwa mtu hawezi kumsupport Ruto, anakwambia tu mimi si support Ruto. Umempata? And I'm very sure hata Winnie, not even Winnie, Ida sehemu alipo anajua hii story jinsi ilivyo. So Oburu naye amekimbia huko State House, and Oburu sasa anafanya watu wanaanza kumchukia. At first shida ilikuwa ni umri wake. Tunataka project ya muda mrefu. Umenipata? Sio Oburu, project ya muda mrefu walikuwa wanataka kwanza hata mtu ambaye sio mzee sana, sio mtoto sana. Mtu ambaye hapa katikati tunaweza tukapiga naye mipango ya miaka 30 hivi nini. Umenipata? Lakini ndio hivyo. So Oburu, people don't trust Oburu. Yaani hata Winnie mwenyewe aliwaambia mimi kwa Oburu hapana. Umenielewa? As much as Oburu anataka kuonyesha kwamba oh, mimi nitaendeleza sehemu ambapo baba aliachia. Baba alikuwa mjanja, baba alikuwa anajua ni namna gani anacheza game yake. Na ndio maana alikuwa unaona na team A na team B. Hapo alikuwa anajua huyu, hiyo ODM sitaki kuiua. Nikiua itakuwa ni vibaya sana. Kwa hiyo yani ninapokuwa huku nikuwe huku najua na balance vipi. But Oburu naye ameingia tu kichwa pap, yuko ndani. Sasa hata kujua mwelekeo wa ODM ni wewe kama kiongozi unatakiwa kuwafanya watu wako kwenye chama wawe na msimamo. Yaani mmeamua ni hivi, watu wanataka wanaenda hivyo. Umeelewa? Sasa wewe kama unataka kukosana na kina Winnie, wewe ungana na Ruto.
Wale ambao tayari wapo kwenye serikali, wao waendelea kukula, wao wanataka bana wa protect vitu vyao ambavyo wao walipewa. Kwa hiyo yani wao pia na wao wanategemea ODM. Jiulize kwa nini hawataki kusupport Ruto bila ODM. Hiyo ODM ndo jembe. Wewe hata ukiwa shambani na una jembe utailima vipi? Ndo akina Mbadi walime hiyo shamba hiyo ambayo ni ya serikali hiyo. Lazima wawe na jembe ambayo ni ODM chama. Kwa sababu si ODM ndo ina watu. Wewe cheza na siasa. So at some point najua wanaonyesha hiyo kaheshima fulani, bado watu wanamon baba, so hawataki kuonekana kama wameruka. But again unajua Ruto doesn't care. Yeye anataka tu pap, njooni hapa State House tuelewane. Hawataki ikae kama hii sasa ni kukosea heshima familia ya baba. Yaani baba tu juzi tu hapa msharuka huko nyinyi. Ruto anataka kuicontrol ODM. But bado wana ODM they are not sure. ODM wana wabunge 86. They are not sure kama huyu mtu amwamini ama hapana. And haiwezekani kwa sababu kama ODM hawajakaa chini wakaelewana nani ana direction, nani anatoa na inakuwa ni vipi. Hamwezi kukaa mnaenda hivi hivi afu mnaingia State House. Mkishaingia State House watu wanachanganyikiwa like, kwani mmeamua vipi? Mko ndani au mko nje? Umenielewa mtazamaji wangu? Lakini pia nimependa walichokifanya kwa sababu at some point pia they wanted maybe they wanted to show party unity after hii tragedy ambayo imekuwa ikiendelea hapa. So kuboycott lazima inatuma hiyo message ya kwamba hii party bado kuna namna unity, they are still united. Even if it is going through some chaos and stuff, lakini bado wako pamoja, wameshikana, si ndio? Wako pamoja. But hiyo vita bado ipo, so sijui watafanyaje, but kama ODM wanatakiwa kukaa chini waelewane, wajue mambo yataendaje. Lakini pia naamini hiyo timing ya meeting ilikuwa insensitive kidogo. Why? Unajua kuna wabunge wengine ambao bado wanaamini serikali kupanga mkutano. Ai, considering the emotional state of ODM supporters. Hapo hapana. Waliona kabisa wakajua hapa kuna tunaingizwa hapa cha kike. Hapa kuna namna tunafanyiwa na itakuwa ni noma. Lakini kitu kingine pia naweza nikazungumzia, maybe walisuspect kwamba mkutano ulikuwa ni wa kisiasa. Politically strategic, Ruto mjanja sana. Kwa hiyo wabunge waliogopa kwamba huyu rais naye atakuwa anajaribu kuchukua advantage ya ODM hapa. Itakuwa inajaribu kuchukua nani advantage hapa kwa sababu kunaonekana kuna weakness. Kuna weakness fulani ambayo iko hapa ODM, ndo inatakiwa Ruto anaichukulia advantage, ndo apambe nini, aweke ODM vizuri kwenye box, alafu sasa opposition bwana hiyo inakosa hiyo nguvu. Kuna point tu alikuwa anajaribu kufanya. So ODM na viongozi wao walikuwa kama wana wasiwasi fulani. Lakini pia kitu kingine ambacho naweza nikaongezea ni kwamba hawakutaka hivyo kuwa pia hivyo friendly with the government or with William Samoei Ruto. Attending nani Ikulu au State House soon after such an internal crisis, inaweza ikaonyesha kama ni betrayal. Yeah, kwa ODM supporters hiyo inaweza ikawa ni kama betrayal, kwa sababu vipi, simtulie, kwani nyie mmeshindwa kujipanga mpaka mnaenda kujipanga kwa Ruto, Ruto aende akawapange. Unaona vitu kama hivyo, mtazamaji wangu. So kidogo hapo kukawa na issue, but again wanaamini, some believe, in fact majority believed the meeting was meant to divide ODM. Once wangeenda kwa William, automatic watu wangejaza kwamba kwisha, Ruto ameshachukua chama, kwisha, hiyo hakuna kitu kingine. Hiyo itakuwa imeisha, hiyo imeisha. Sasa ni nini tena tunaanza kuvurutana hapo? Umenielewa? Lakini pia waliamini kwamba hapa hudhuria tu, lakini ujue identity yako kama mwanasiasa wewe utaipoteza. Sasa shauri yako, enda tu shauri yako. Lazima kuna vitu vingine lazima unazuia, ndo political line ni kitu ya maana sana. Watu wanataka kujua uko wapi. Hasa kama ukiona watu wanaogopa kwenda State House, jua tu hapo ni kubaya. Kuna mambo mengine ambayo bado haijaingiana. Lakini pia internal ODM tensions made MPs cautious and chama kikiwa kwenye chaos, Wabunge wengi wana avoid tu kuwa misinterpreted by rivals faction within ODM. Kwa hiyo lazima wangeangalia kwa jicho lingine na waseme, he, hapa tukijaribu kuleta mchezo mambo yanaweza yakachemka sana. But again, maybe kuhudhuria kwake Oburu ilikuwa ni personal, not political. But again, kwani nini wanaenda kukutana kama sio mambo ya siasa? Eh? Kukutana kwao, kwani wanaweza kukutana kama sio masuala ya siasa? Hakuna mzee, hakuna, hakuna. But sawa tu, wacha tusubiri tuone ni kitu kipi kitatokea. So niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments. Muhimu zaidi, hakikisha una subscribe, kwa sababu ukisubscribe utakuwa umejitengenezea nafasi nzuri sana ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. And kuna watu wengine wamekuwa wakicomplain kwamba sauti sio yangu, sio nini. So kama unatumia simu, unapo watch video, hapo juu kuna hiyo tool, ni kama setting. Ukibonyeza chini utaona hapo kwa language, chagua Kiswahili, toa hiyo English, weka Kiswahili. Ni kwa upande wako, fanya hiyo setting. Mimi kwangu nishafanya hiyo setting na iko vizuri. So usichanganyikiwe, usishangae, ai, mbona WJ siku hizi unatumia jina nani, sauti ya mtu? Situmii nani sauti ya mtu mimi. Mimi ni Swahili Nation all day all time. Na nikija hapa labda sometimes nachanganya tu kwa sababu kuna maneno mengine ambayo sometimes yanakuwa magumu kutamka kwa Kiswahili, so naongezea na Kiingereza kidogo alafu tunaendelea. Kwa hiyo hakuna cha kutumia nani sauti ya mtu, wewe fanya ka setting hapo, kuna hapo juu unapo watch video hapo juu kuna hiyo setting button, ibonyeze, utakuja hapa kwa lugha language hapa, ukibonyeza utaona hapa English, utaona hapa juu, so utachagua kama ni Kiswahili ama ni nini unataka kusikiliza. So hiyo inatokea sisi ambao tunatumia Kiswahili. Anyway, mambo ni kama hayo. Settings pia ni nyingi za ODM. Not za ODM, sorry, za YouTube. Hata ODM pia naona settings anyway. But niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, lakini muhimu zaidi subscribe kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Bye bye.